Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe tena. Jana nilisema kwenye semina yetu hii ya Pasaka, kwenye semina yetu ya Pasaka tutagusa mambo makubwa matatu. Moja, kitu ambacho tutakigusagusa sana ni kitu kinachoitwa agano, lakini agano kupitia mgongo wa mauti ya Yesu Kristo. Tutakuwa tunazungumzia agano lakini kupitia mauti ya Yesu Kristo. Lakini jambo la pili ambalo nimesema tutakuwa tunagusagusa ni kitu kinachoitwa fidia. Fidia, mauti ya Kristo Yesu kama fidia. Kwa hiyo tutakapokuwa tunazungumzia fidia, nayo pia hatutaacha kuzungumzia mauti ya Yesu Kristo. Lakini jambo jingine ambalo pia hatutaepuka kulizungumza, nafikiri kuanzia Ijumaa kama sio Alhamisi, ni kitu kinachoitwa tofauti iliyopo kati ya maadhimisho ya Pasaka ya Agano la Kale na maadhimisho ya Pasaka katika zama zetu za Agano Jipya. Dhana ya Pasaka Agano la Kale ni ipi na dhana ya Pasaka Agano Jipya ni ipi? Kwa hiyo mambo haya matatu yatakuwa sehemu ya semina yetu ya Pasaka kwa juma hili ambalo Bwana ametupatia. Jana nilizungumza kwa habari ya agano, labda wote twende sasa pale, japo leo sitazungumzia swala la agano. Nafikiri kesho kutwa tutarudi tena kwenye agano. Leo nitazungumzia kwa habari ya fidia. Leo nitazungumzia kwa habari ya mauti ya Kristo Yesu kama fidia. Lakini nikukumbushe tu, turudi kwenye Waebrania. Hiyo ninakukumbusha ama nataka uhifadhi hayo maandiko kama akiba, kwa sababu Jumatano tutarejea hapo. Jumatano tutarejea hapo ili tutanuke zaidi, na tutaanzia pale ambapo jana nilikuwa nimegusagusa baadhi ya mambo. 9 Waebrania sura ya 9, kitabu cha Waebrania sura ya 9, Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 16 mpaka 20. Biblia inasema, maana agano la urithi lilipo, mahali popote ambapo pana agano la urithi, basi lazima, hilo neno kama Biblia ni kwako unaweza kuweka alama hapo, lazima. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Kwa nini? Kwa sababu agano la urithi hupata nguvu mahali ambapo pana kifo kimetokea. Kifo kimetokea, basi hapo patakuwa na nguvu kwenye ile agano lililofanyika. Na anaendelea nasema, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. 18 anasema, kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Pasipo damu. Sasa kwa nini damu? Damu inawakilisha kuna kifo, kuna uhai hapa, kuna uhai umetolewa hapo. Ndio maana nasema hata lile agano la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, basi aliitwaa damu ya mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu pamoja na hisopo. Hisopo ni aina ya mmea, ni aina ya mmea fulani ambao walikuwa na uchovya hivi kwenye damu, halafu sasa anawanyunyizia watu kutoka, ananyunyizia damu ya mbuzi ambayo imechovya kutoka kwenye hisopo. Na wakati anawanyunyizia damu, basi huku anazungumza maneno haya akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Sasa hiyo naomba uiweke akiba kwa ajili ya siku ya Jumatano, kwamba mahali ambapo pana agano la urithi lazima kuwe na mauti. Sasa leo Leo andika hivi sasa, andika jambo hili linalosema maana yake nini tunaposema mauti ya Yesu Kristo ni fidia kwa ajili ya wengi. Maana yake nini? Andika hivyo hivyo, maana yake nini tunaposema mauti ya Yesu ni fidia kwa wengi? Hivi huwa tunamaanisha nini tunaposema mauti ya Yesu, mauti, kifo cha Yesu ni fidia kwa ajili ya wengi, sio kwa ajili ya wote, lakini kwa ajili ya wengi. Hata kama kifo cha Yesu wanadamu wote hawatanufaika nacho, kifo cha Yesu hata kama wanadamu wote hawatanufaika nacho, lakini kuna wanadamu wengi watanufaika nacho. Wanyakyusa wengi wanaweza wasinufaike na kifo cha Yesu, lakini kutakuwa na hesabu kubwa ya Wanyakyusa watakaonufaika na kifo cha Yesu Kristo. Wachaga wengi, kama sio wote, lakini sio wote, sio 100% Wachaga wanaweza wakanufaika na kifo cha Yesu, lakini kuna hesabu kubwa, kuna hesabu kubwa, Wachaga wengi watanufaika na kifo cha Yesu Kristo. Sasa ndio maana Biblia inasema kifo ama mauti ya Yesu sio fidia ya wote, lakini fidia ya wengi. Of course Yesu amekufa kwa ajili ya wote. Karama ya uzima imetolewa kwa ajili ya wote, lakini watakaoipokea watanufaika nayo. Sasa wanufaika namba moja wa kifo cha Yesu Kristo, wanufaika na hicho kifo cha Yesu Kristo ni wote waliompa Yesu maisha na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Miongoni mwao, na maanisha uko wewe miongoni mwao. Lakini wewe unaweza ukawa miongoni mwa wanufaika ukidumu katika imani mpaka mwisho. Biblia inasema kwa maana atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Na mhubiri anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Tunaweza tukaanza wengi tukamaliza wachache. Kwa hiyo wote watakaonufaika na mauti ya Yesu Kristo ni wale ambao wamempa maisha yao Yesu, wamemwamini sasa, hata kesho watadumu kwenye imani mpaka mwisho, watadumu kwenye imani. Hao wanaingizwa kwenye fungu la wengi. Hebu sema mimi ni miongoni mwao. Sema mimi ni miongoni mwao. Kwa hiyo sasa nini maana yake tunaposema mauti ya Yesu ni fidia ya wengi? Hebu tuanze kwenye kitabu cha Marko sasa. Tuanze kwenye kitabu kile cha Marko. Kuna kitu huwa ni sehemu ya changamoto kwangu ninapotamani kufundisha alafu najikuta kumbe sifundishi, ninahubiri. Nilipaswa kutembea kwenye spidi ya 50, alafu nakuja kushtuka kumbe niko kwenye spidi ya 100. Marko sura ya 10, tuanzie hapo. Kitabu cha Marko sura ya 10, tuanzie hapo. Marko 10 mstari wa 45, 10:45 inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia. Hebu malizia ya narudia tena. Kwa maana mwana wa Adamu ambaye ni Yesu hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika, na mbali na kutumika alikuja kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Sasa hilo neno kutoa nafsi, Kimsingi alikuwa anaongelea kifo chake, alikuwa anazungumzia mauti yake. Anasema mwana wa Adamu amekuja ili afe na kifo chake kiwe fidia ya wengi, kifo chake kiwe fidia ya wengi. Baba wa utukufu na Mungu, kupitia jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya faida hii na utajiri huu wa mafundisho haya, basi dakika hizi ninaziweka wakfu ziwe maalum sana, kwamba ni kutoka kwenye dakika hizi ulituhudumia kwa utajiri wa ufahamu. Imeandikwa, mimi ni Bwana Mungu nikufundishaye ili upate faida. Kila aliyeingia mahali hapa, Bwana afaidike, atoke hapa akiwa na utele wa faida, faida ya maarifa. Katika kitabu cha Mithali 12 mstari wa kwanza imeandikwa, yeye apendaye mafundisho hupenda maarifa. Maarifa yamejificha ndani ya mafundisho, nasi tumekuja tujifunze ili Bwana tupate maarifa. Na kwa nini maarifa? Kuna watu wanaangamizwa kwa sababu wamepoteza ama wamekosa maarifa, lakini wenye maarifa hawaangamizwi. Tuko hapa Bwana ili tupokee maarifa, tuishi kwa nguvu ya maarifa katika jina la Yesu. Ninaomba ukaubariki mkutano huu, nami nibariki sasa katika jina la Yesu, amen. Nini maana ya fidia? Nini maana ya fidia? Kuna kitu nataka nikusaidie jioni ya leo. Kuna kitu nataka nikusaidie jioni ya leo. Hebu twende hapo, andika nini maana ya fidia. Yesu anaposema nimekuja kutoa nafsi yangu iwe fidia ya wengi, iwe fidia ya wengi. Kwani nini maana ya fidia? Nini maana yake? Kuna maana kubwa mbili za neno fidia. Kuna maana kubwa mbili ya neno fidia. Sasa kwenye hizo maana mbili, mojawapo ndiyo Yesu anayoimaanisha. Mojawapo kati ya hizo mbili ambazo nitakueleza hapa, Yesu anamaanisha moja kati ya hizo mbili. Moja, maana ya kwanza ya neno fidia, ransom kwa Kiingereza. Maana ya kwanza ya fidia ni malipo yanayofanyika ama malipo anayolipwa mtu ambaye malipo yale yanamtaka yule mtu amwachie mtu fulani aliyemchukua mateka. Ni malipo anayolipwa mtu ili kumweka huru aliyeshikiliwa mateka. Hiyo ni maana ya kwanza. Kwa mfano, nikamteka mtu fulani hapa au mtoto fulani, halafu nikatoa masharti ili mumpate yule mtoto mpaka mnipe milioni 5 ndipo nitakapomwachia, kwa sababu mzazi wake labda tuna uhasama ama kuna mgogoro. Sasa naamua kumteka mtoto au kuchukua kitu fulani, halafu sasa nasema ili nikurudishie lazima unilipe, ili huyu mtu ni awe huru, ili huyu mtu nimwachilie lazima mnilipe, na natoa masharti ya yale malipo sasa. Kwa hiyo kwa sababu na ninyi mnamtaka yule mtu, mtanilipa mimi fidia, halafu namwachilia. Kwa hiyo ni malipo yanayolipwa ili mtu ama watu fulani waachiliwe. Huwa mnasikia kuna watu wanatekwa au mtu anatekwa. Kunaweza kukatokea mgogoro kati ya nchi na nchi, taifa fulani na taifa fulani, na sasa nchi ile ikawa na madai fulani hivi, wakamteka mmoja viongozi wa ile nchi hasimu, wakamteka waziri mkuu, wakamteka makamu wa rais, wakamteka mkuu wa majeshi, halafu wakatangaza kwamba tumemteka sisi mpaka mtakapotulipa fidia fulani hivi ndipo tumwachilie. Kwa hiyo kile kitendo cha kumlipa, Kile kitendo cha kumlipa, hiyo inaitwa fidia. Amelipwa fidia ili mtu fulani aachiliwe, ili watu fulani waachiliwe. Kwa mfano, kuna masharti fulani yalitolewa na kikundi fulani cha kigaidi kule Nigeria. Waliwateka watoto fulani hivyo wa shule, nafikiri waliwateka, na baadaye wakaweka masharti, mkitaka tuwaachie mfanye ABCDE ili tuwaachie. Sasa kama serikali na wazazi wa watoto wataridhia, wakifanyia kazi yale masharti, tunasema sasa wamelipa fidia, serikali imelipa fidia, wazazi wamelipa fidia, watoto wao wameachiliwa. Hiyo ni maana ya fidia, ili watu wawe huru, ili watu waachiliwe, kuna malipo lazima yafanyike. Kwa hiyo maana ya kwanza ya fidia ni hiyo. Sasa najua utakuwa umejua namna ya kuandika. Nimeona sana angalau nipanuke panuke, nifafanue, nitoe na mifano ili kusaidia kutengeneza sentensi yako kwamba fidia ni nini? Ni malipo anayolipwa mtu ama malipo yanayolipwa kwa mtu ama kwa watu wanaoshikilia watu fulani kama sehemu ya mateka. Sasa ili wawaachilie, masharti walioyatoa lazima yatendewe kazi. Hayo ndio inaitwa fidia. Sasa Yesu anasema mimi nimekuja kuitoa nafsi yangu iwe fidia kwa ajili ya wengi. Nimekuja kuitoa nafsi yangu iwe fidia, hata kama wengi wenu hamtataka mauti yake iwe fidia kwa ajili yenu, lakini kuna watu wataiona mauti ya Kristo inahitajika kwa ajili yao, ni fidia. Maana ya pili sasa, maana ya pili ya fidia, maana ya pili ni gharama inayotolewa. Sasa sio malipo, halipwi mtu. Kuna gharama inatolewa, kuna jambo linafanywa ili kufunika, kuna jambo linafanyika ili kufunika ghadhabu, hasira kwa mtu fulani. Yaani kuna mtu amekasirika. Sasa kwa sababu ile hasira anatengeneza kisasi, hukumu, amechukizwa. Sasa ili kupooza hasira yake, ili kufunika hasira yake, basi kuna jambo fulani lifanyike, jambo linaloendana na thamani ama lenye uwiano na kosa lililofanywa, ili sasa lile jambo linyonye hasira na yule mtu aone sasa basi imeisha, basi nimeamua kuachilia, basi nimesamehe, kwa sababu kuna jambo limefanyika, halafu basi yaishi. Kuna dhambi fulani iliwahi kutokea kwenye Israel, kwenye kitabu kile cha Hesabu nafikiri sura 25 pale, Wayahudi walitengeneza uhusiano fulani na wana wa Moabu, halafu zinaa kubwa sana ikaingia kwa Wayahudi. Wayahudi wakawa wanazini sana. Siku moja kijana mmoja wa Kiyahudi akaja na mwanamke, yani anakuja kwa namna ya wazi kabisa, na mwanamke wa kikahaba hivi, kwa namna ya wazi kwamba wanaishi katika zinaa. Mtu mmoja nafikiri anaitwa Phineas Manane, akachukua mkuki, alichukua mkuki akamtwanga nao yule ndugu yake. Ule mkuki ukatogezea ukamuingia yule mwanadada, wote wawili wale wazinzi wote wakafa kwa mkuki wa Phineas. Biblia inasema Mungu akasema, Phineas tendo alilofanya amechukua hasira yangu yote. Kwa hiyo ile ghadhabu yangu ambayo nilitaka niijilie, nije niihukumu Israel, ile hasira yangu, tendo lililofanywa na Phineas limemaliza, limekata kiu, ni kama limeleta majibu kwenye hasira yangu. Kwa hiyo mkuki wa Phineas umechukua ghadhabu yangu, na kwa sababu Mungu akaahirisha kuiadhibu Israeli nzima kwa sababu ya mtu mmoja aliyefanya jambo. Yaani ile nayo ni sehemu ya fidia, kwamba kuna kujitoa, kuna jambo limefanyika, ni jambo baya gumu ambalo limeendana na kosa la watu. Basi Mungu anaamua kurudisha hasira yake. Ni kama moyo wake umeguswa. Tunasema wamelipia makosa yao. Ile nayo inaitwa fidia. Wamelipia makosa yao, wamelipia ukaidi wao. Amekufa, amelipia. Kwa mfano, jana wakati askofu ananirudisha kule hotelini, tulifika mahali, sijui ilikuwa ni wapi. Ninyi mnafahamu watu wa bodaboda na tabia yao ya barabarani. Karibu kila dereva ana kero na dereva bodaboda. Sasa ilikuwa almanusura ile bwana sio katoka wapi, kaingia mpaka mimi mwenyewe nilishtuka, nikasema my God. Sasa ni kama kila mtu analaumu bodaboda, kila mtu anamlaumu bodaboda, lakini sasa huwa inafika mahali unakuta kuna ajali labda mbaya imetokea, halafu mpaka unasikia, yani hata kama ulikuwa unawachukia bodaboda, hata kama ulikuwa unataka kesho kumpeleka bodaboda mahakamani, lakini unakuta kuna bodaboda moja kapasuliwa vipande vipande, mpaka unaona mpaka unaahirisha kesho ulikuwa uende mahakamani, unaahirisha kwenda kuwashtaki bodaboda. Unaona kama kifo hiki hii imelipia tabia ya mabodaboda wenzake. Kwa hiyo kwa tunasema amelipia ukaidi wake, wamelipia ukaidi wao. Wangapi wanaelewa kitu tunazungumza? Sasa hii ya pili, hulipi kitu kwa mtu, hulipi fedha, ila unafanya tendo ambalo linamaliza hasira ya mtu. Tunasema Yesu huyo amelipa fidia ya jambo lilofanya, amelipa fidia ya makosa yake, amelipa fidia, amelipia makosa yake aliyoyafanya. Sasa kuna mambo haya mawili, kwamba fidia namba moja ni kitu kinalipwa kwa mtu ili kitu fulani kirudishwe, kilichochukuliwa kiachiliwe. Fidia namba mbili ni kulipia gharama ya hali fulani ya makosa, unaamua kuyawajibikia. Nafikiri tutumie lugha kuwajibikia makosa, ama we mwenyewe uliyetenda lile kosa unaliwajibikia, ama kuna mtu mwingine anaona awajibikie kwa niaba yako. Lengo ni kumaliza hasira ya yule aliyekosewa. Sasa kwenye maeneo haya ama kwa maana hizo mbili, tunarudi kwenye mstari wetu sasa. Biblia inasema hivi kwa habari ya kifo cha Yesu. Sasa kwa maana hizo mbili nilizozitoa, Biblia inasema kwa maana mwana wa Adamu naye alikuja mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Nafsi yake Yesu iwe fidia ya wengi. Tendo alilokuwa anafanya Yesu kufa msalabani na kusema niko tayari kufa kwa ajili ya ndugu zangu, lile tendo alikuwa analipa fidia. Alikuwa analipa fidia. Sasa kwenye maana hizi mbili, Yesu ni fidia ipi aliyolipa? Ni fidia hii kwamba kuna mtu alikuwa analipwa kitu ili waliotekwa waachiliwe wawe huru, ama kuna watu walikuwa wamekosea, sasa ile kuwajibikia, ile punish.